Namshukuru mtazamaji kwa kuendelea kutazama KBC Channel 1 na karibu kwenye sehemu ya mduara wa Maliwaza. Unaendelea kutazama Kudzacha, ikiwa tunaingia kwenye sehemu ya mahojiano ambapo mtazamaji tunakupa pia wewe fursa ya kuweza kuchangia mada ambayo tulionayo leo, na pia hapa kwenye studio niko na kikosi kizima kuweza kujadili mada ya leo. Karibu, jina langu ni Nancy Onyancha na mtazamaji, hii leo tunauliza, je, unaweza kumrudia ex wako baada ya kuachana? Je, unaweza kumrudia ex wako baada ya kuachana ama ukienda ushaenda? Lakini mtazamaji, tuweze tu kikosi cha mduara wa Maliwaza waweze kutuamkua kabla hatujaingia kwenye mada ya leo. Nakumbuka mtazamaji, waweza kuchangia mada hii kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook at KBC Channel 1 na at KBC Digital, na pia unaweza kutupigia simu, tutaweza kupa nambari ya simu baada ya muda usio mrefu uweze kuchangia, na tunaweza kuchukua simu yako hapa studio kuweza kusikiza maoni yako. Na karibu kwenye mduara wa Maliwaza. Bi Maliwaza, hujambo?
Nashukuru Mungu ni mwema, niko salama salmini.
Mafanso wanasemaje?
Wanasema homa, kuna homa chungu nzima. Na wanasema wanabiashara wamewaambia pole sana, na waliokuwa mahospitalini pia wanasema tuombe wawe salama.
Naam.
Naam.
Bila shaka tunaendelea kuwaombea.
Haya,
Mchungaji, hujambo?
Yes. Kabisa niko salama. Yes.
Sikukuona ukijitokeza kutuombea huko kwa streets.
Ah, jamani, hiyo
Ama ulikuwa unatuombea ukiwa huko ndani?
ile niliona ilikuwa tofauti. Sasa hapo maombi hayangefanya kazi.
Maombi inafanya kazi mahali popote.
Hapo walikuwa wezi tupu.
Lakini unaombea hawezi.
ndio wawache.
Ndio wawache sasa usituombe.
Nasema
Sawa, tunaweza omba, lakini hapo kulikuwa wezi tupu. Hakuna maandamano ilikuwa hiyo siku, ilikuwa ni maconman tupu, mafuta wezi kabisa. Lakini wale wameathirika pole, wale wamepoteza biashara pole, wale wengine walijikuta katika ile hali ya kutarajia pole.
Naam.
But hayo ndio maisha, lakini hawezi washughulikiwe vizuri.
Aha.
Yes.
Abdalla, mambo?
Naam.
Ujambo?
Aisee, nashukuru Mwenyezi Mungu. Ndiyo. Mimi kwa kusema ukweli, mimi nakwambia ukweli, nilipata siri, nikaambiwa kwamba ili niende Paris lazima niwimbe, nitoe wimbo, na tayari nimetunga nyimbo ambapo mimi natoa wimbo
Aha. Ya Kifaransa.
Kilingala.
Oh, Kilingala.
Jaribu nisikie.
Kilingala. Bwagizo tu ndio nitakupatia, lakini si nyimbo, maana unajua wanaweza wakaniibia.
Hebu tupe kibonge.
Bwagizo ni Mama Maliwasa, Mama Namia, Pastor Juma Toka
2 2 2.
Sasa pastor ameingiaje kwa hiyo wimbo hapo?
aniombee ndege isianguke.
Oh.
Mimi nasikia atoroke.
Hata mimi nimesikia pastor.
Tonoka. Tonoka. Hiyo ni bwagizo nimekupatia.
Oh.
Unaanza na Mama Maliwasa, Mama Namia, double one.
Oi.
Aha.
Double one. Pastor Juma. Nalomba Mulungu. Unaona? Tonoka. Alafu ndo muziki inaingia.
Bas.
Sasa mjomba ataposikia wimbo imeshika kasi, atanitafuta Amerika naenda, apende asipende.
Sisi na sisi tutakuwa backup.
Exactly.
Backup singers.
Sasa wewe pale ikifika 7.
Naam.
Mama yangu kama tausi. Ikifika 7.
Huo Nancy hata hiyo hajua kucheza huo.
Najua kuimba.
Sasa ubaya yake unajua msabato wa sabato.
Hebu imba tusikie hiyo najua.
Najua kuimba tu wimbo za Sabato. Wiki ijayo nitawaimba.
Nasema mimi. Nasema mimi. Hata hatujamaliza sekunde. Kwani hapa tuko Sabato ama tuko Kudzacha?
Si ndio maana nimesema sitaimba hapa leo.
Utaimba lini?
Wiki ijayo nitaongea na producer. Show ikianza nitaimba. Rashid, hata wewe uko na homa?
Eh? Mimi niko sawa. Mimi niko fiti Nancy.
Bi Maliwaza amesema kila mtu ako na kahoma mahali.
Na nimesikia sauti ya Abdalla kaya chura.
Nilifanya mazoezi ya kuimba sana.
Aha.
Unaona anajiprepare kwenda Paris.
Si mazoezi
Paris.
Sasa watu walikuwa Paris jana wakiangalia Faith
alikulatia kasi.
Wakiangalia Faith.
Kipyegon, ni anajitayarisha sasa.
Ami yangu ni special.
Sasa. Oh.
Yangu ni special.
Utaenda kama shughuli zishaisha huko.
Enda kufuta ile 6 ile 4 isimame.
4.
Aliongeza nukta ngapi?
6.
Si 6 na 4.
0 6.
06. Abdalla nda kuzifanyia mashauri.
Aha.
Unaonekana ile kamera ilichukua Lipita pahali ikagusa hiyo sita.
Oh.
Haikuwa.
We. Na mtazamaji, moja kwa moja tuingie kwenye mada yetu ya leo ambapo tunakuuliza, je, unaweza kumrudia ex wako baada ya kuachana? Sijui kama ni ex tu, boyfriend, girlfriend na pia mume wako mkiwa mmeachana, si hata huyo bado ni ex eh? So unaweza kumrudia wewe mtazamaji, na bila shaka tuma maoni yako kwenye mtandao wetu wa Facebook at KBC Channel 1 na at KBC Digital, na bila shaka tutaweza kusoma maoni yako tunapoendelea na mduara wa Maliwaza hii leo. Na leo nataka nianze na mchungaji.
Yes.
Unaweza kumrudia ex wako baada ya kuachana? Je, ama ni bora uweze kumrudia?
Baba, sema ukweli. Usitapetape, sema ukweli. Niko hapa.
Kwanza wachungaji wanaacha.
Baba, kwanza wanapitia mengi kwa kutushinda.
Wanaachana, hujasikia? Hao ndio wanabeba mashida zote zaidi.
Wengine wanaomba hapa.
Mchungaji, tunaanza na wewe na maoni yako leo.
Asante. Nashukuru sana kunipa nafasi hii na pia kuweza kuchangia kitu. Nashukuru Mama Maliwaza na timu nzima. Mimi nitasema hivi, mtu akienda ana akili timamu, na akienda aone makosa yake, aone ubaya wake, arekebike, ana uwezo wa kurudi, kwa sababu hakuna mtu hawezi kosea na hakuna mtu anakosa, sababu kuna watu wanaweza fanya vitu kwa sababu ya marafiki.
Ukweli.
Kuna mtu anaweza fanya kitu kwa sababu ya familia. Kuna mtu anaweza fanya kitu kwa sababu alikuwa na hasira na ametoka kwa ndoa na ameenda, na afike mahali ajirudie. Kama mwanadamu wa kawaida una uwezo wa kumsamehe na kumrudisha. Yes, so mimi na support kabisa mtu akienda msamaha, akishaamua na aende na arudi, mpokee.
Msamaha.
Kwa mfano kuna mtu umezaa naye watoto wawili ama watatu na alitoka kwa nyumba na akaenda.
Naam.
Wale watoto hawana baba mwingine, hawataita mwingine baba, ni wako.
Ukweli.
Na huyo mama ameona makosa yake. So anapokuja kwako kwambia, dadi, nimekukosea, naomba msamaha, ni vyema asamehewe.
Naam.
Na namba 2 tena unaweza pata msichana alipata mwanaume anampenda na akapata utaifu 1 2 3. Na huyo mwanaume ameamua kurekebika. So mtu anaporudi ni vizuri asamehewe. Na hakuna duniani ayesamehewa.
Aha. Hawa anasamehewa tu kulingana na kiwango cha makosa ambayo
Kosa ni kosa, hakuna kosa kubwa na ndogo, kosa ni kosa.
kuna makosa zingine pasta. Bi Maliwaza, maoni yako ni yapi mambo ya watu kurudiana? Watu huwa wanasema wakati mtu anarudi anarudi akiwa worse kuliko hata vile alienda.
Huo ni upepo na uzuiliki, utapita na utulie.
Naam.
Kwanza unaangalia kwa nini ifike pahali mpaka tuachane, kila mtu apige bautani.
Si mnachoka? Mahusiano yanachosha.
Kuchoka vipi? Wewe uliamua kuja kwa ndoa, na ndoa mimi husema kila leo ndio za siku hizi zinavurujika.
Naam.
Hatuna wakati wa kukaa chini, ambapo jambo lolote sio ndoa peke yake. Ukiona kinaanza kuleta dalili si nzuri, kigange mapema, hakitakuwa kipana tufikie tuachane.
Naam.
Maana ndoa za kuachana zina kashfa nyingi na zina maudhi mengi na zina hasara kubwa, ambao hata mkiachana kile kidonda kitatoka kwenye moyo.
Naam.
Kwa mfano leo tumekwaruzana kwa sababu sote tuna hasira, unaamua.
Naam.
Ndio mara nyingi unaambiwa ukiwa na hasira, licha na ndoa, mahali popote usiongee, usizungumze wakati ule. Amka, vuta pumzi, toka kidogo, amba ukipigwa na upepo saa ingine utapata jawabu zuri. Lakini wewe tukianza, wewe uko juu, mimi niko juu, hakuna suluhu itakuwa pale. Na hata ukiwa kama bibi na wewe bwana na wewe bibi uwe umekosewa ama bwana wewe umekosea, mara nyingi sote huwa juu, kwa sababu sasa hata ile control ya mwanamke kuwa chini itakuwa hakuna, kwa sababu umemuudhi na bado wewe ni mkali.
Naam.
Kwa hivyo mara nyingi wewe kama umeudhi, wajua umeudhi, wewe hujafanya ama umefanya, vuta subra. Ndio watu wanaambua subra huvuta heri. Maanake ni ujipe muda kidogo wa kuganga ili jambo lisiwe libaya zaidi.
Naam.
Pale mtapata suluhu. Ama uone hapa mimi bado nampenda bwanangu na mimi ama nampenda mke wangu, kumefika hapa, hebu acha mimi niende, hata niende kwenye kikao, Uchezecheze dum, na ukirudi hautarudi na lile joto ulikuwa nalo pale, utaganga kuwe hakuna hii kuachana.
Naam.
Na kama itatokea
Naam.
utoke, hiyo wewe umekwenda ukakaa ukafikiri, ndio pale unaona mtu akirudi hakuwa na muda ule wa kuwa na subra, alitoka baadaye kule alifika akafikiria, akaona la, hapa ni mimi nilikuwa nakosa, ama singemjibu mwenzangu hivi, ningekaa chini nyamaze, hasira yake itulie, tuongeleshane, hakungekuwa na hii kutoka.
Naam.
Ndio unaona mtu anarudi. Na kuna makosa mengine mtu, nataka tueleane hapa kidogo na pasta. Kuna kosa lile mtu anaweza fanya akiwa kama mume ama mke, ligumu mno
Ya. Kusamehe.
pale kwa pale itakuwa rahisi kusamea.
Naam.
Na lile kosa kama lile mara nyingi linatokea kwa waume, kwa sababu wao wa kichwa
Mpaka Abdalla karibu asimame.
simama tu sheria.
Maua.
Sana sana wanaume ndio huwa wenye haya makosa.
Wao wakikosa si rahisi kusema nimekosa, hilo peke yake, kuomba msamaha.
Aha, kuomba msamaha. Naam.
Na msamaha ni kitu cha kawaida, sisi wenyewe twatakana tujiulize, tunamkosea Mungu, anatupa hewa bure, damu ya mwili bure, anatupa afya bure, anatupa. Na tunapokosa tunakimbilia misikitini, tunakimbilia kwa makanisa, tunaenda kutubu, na Mwenyezi Mungu anasikia, anatuachilia.
Naam.
Manake ingekuwa tusamei hii dunia angekuwa na punish kila mtu, anawacha wengine. Kwa hivyo ndiye akaweka msamaha ni kitu muhimu. Kwa hivyo waume wakiwa na ile umemkosea mke wako na amekwambia, badili ya kuja juu kuja chini, kumwambia nimekosa, hiyo sio ati wewe utakuwa bwana. Kwanza utakuwa bwana mzuri na bwana mwenye thamani wa kutaka kuleta uwiano.
Sawa sawa. Swala la msamaha pia tutaendelea kulijadili baadaye. Nikuje kwako Rashid. Ni sawa watu kuweza kurudiana baada ya kuachana kwenye mahusiano?
Ndio maana X iko kabla ya Y, kumaanisha X sio mwisho, sawa?
Ah.
Si ndio tunaenda X alafu Y, kumaanisha X sio.
Oh, YZ. Sio mwisho.
Ala kuli hali Nancy, Waswahili wanasema kosa moja limuachi mke.
Mke.
Na Mwenyezi Mungu anasema kwamba ametuleta pamoja, lakini hakuna kitu ambacho anakichukia kama halali. Okay, kosa kubwa la talaka ni halali, lakini kwa Mungu analichukia sana. Kama kuna halali ambayo Mungu anaichukia ni divorce, sawa?
Kwa hivyo ni halali lakini Mungu anaichukia.
Hapendi watu watengane kwa sababu alijua kwa nini kuna watoto, kuna mambo mengine, kuna mengine.
Waachane.
Lakini mimi nitarudi kwa muktadha wako Nancy.
Naam.
Si makosa kumregelea mke wangu ambaye nilimwacha, nikiomba maneno ya mchungaji pasta, kwa sababu kila mtu anakosea na hakuna kitu kikubwa Nancy kama msamaha.
Mhm. Aha. Mhm. Kweli? Mhm.
Kiislamu sisi wanaume ndio tunafaa tutoe talaka, lakini we mwanamke ikifika mahali kama umenivumilia umechoka, una haki pia kuiomba ile talaka, lakini mimi ndo nafaa kutoa.
Aha. Ah.
Na nikikukataza ile talaka, wale waliotuoza makadhi wataangalia ile kesi, wakiona kwamba ipo haja mwanamke apewe talaka yake, basi wale wa makadhi ambao walituozesha kama mapasta wana haki ya kuweza kuachisha ile ndoa.
Naam. Ah.
Lakini tusiende huko. Mke anafanya kosa, mume anafanya kosa, hakuna malaika Nancy, hakuna malaika.
Naam.
Lakini je, swali ni je, Nancy, tumeoana sababu tumeona watu waoana, ama hisia zangu kwako ziko moyoni na zako kwangu ziko moyoni? Nancy, kama tuna feelings, tuna hisia katika mioyo yetu na tumekosana, tumetofautiana, tukapatiana mwanya, basi hiyo mwanya ni wa pengine kujirekebisha. Kama ni mioyo yetu, walai Nancy, hata siku moja ishi nitakwambia mke wangu nisamee, hata kama wewe ndio umekosa, rudi nyumbani.
Kabisa. Mhm.
Kwa hiyo mimi nasema bado Nancy, ipo nafasi ya kumrudia ex wako. Na moja, mbili, Nancy, naweza kuwa wewe ni wangu, lakini aliyeko wangu nimemuondoa. Kuna vitu sipati kutoka kwako kule kwa navipata.
Ah.
Sasa naweza kafanya vitu vifuli finyangi na nikakwambia Nancy, bwana, hii yetu ilikuwa haijapangwa na Mungu bana, wewe nenda zako. Kumbe kuna kitu nimekosa kutoka
Ah.
Pale.
Mbona umfunzi?
So wakati mwingine kurudiana na ex wako kuna utamu fulani Nancy, kuna kitu fulani alikupatia ukakikosa, unakihitaji ukioni. Ambia mama, hey, rudi sheri.
Mafuta.
Haleluya, haleluya.
Sheria.
Maua. Sheri maua.
Kuja kwa Abdalla Mambo.
Naam.
Wewe ukai kurudiana na mtu. Unaweza rudiana na mtu kweli Abdalla Mambo?
Sasa wewe umenisoma kaa kitabu. Umenisoma kaa kitabu. Wajua iko hivi.
Naam.
Ile kitu mimi najua kuna utamaduni ya kila watu na vile vile kuna mtu na kufuata jinsi anavyopenda na jinsi roho yake inavyotaka. Wakati ambapo mimi sijaoa, mwanzo napiga magoti chini naambia Mungu, nipe mke ambaye atanielewa jinsi nilivyo. Kwa sababu tabia yangu sio kama tabia ya mjomba.
Naam.
Tabia yangu sio kama tabia ya pastor. Unaona, kila mtu hapa na tabia za kikwake. Waona, ndio maana yake naomba Mungu. Mungu anatujua ndani na nje jinsi tulivyoumbwa. Labda mimi nikikaa na wewe utaona mimi ni mzigo sana kwako. Waona? Sasa lazima niombe Mungu hiyo neema ya kwamba nipatie Nancy neema ya kuishi na mimi. Patia fulani neema ya kuishi na mimi. Maana mimi ni mtu tofauti. Na mimi vile vile nasema kwamba Mungu nipatie neema ya kuishi na yule ambaye nitapata. Na Mungu nipatie uwezo wa kumpenda jinsi ulivyopenda kanisa.
Kabisa.
Kwa sababu ndoa sio yetu. Ni taasisi ya Mwenyezi Mungu. Wakati nishaweka Mungu mbele, Mungu mwenyewe ndiyo Mungu apendi watu wakiachana.
Aha.
Inamuuma sana mkiachana. Lakini kuna vitu Mungu anakubali muachane. Anakubali.
Mambo yakizidi.
Mambo yakizidi, hususan ni kuruka viwanja.
Maji yakizidi unga. Aha.
Mungu anakubali kuruka viwanja, anakubali.
Mungu anakubali.
Anakubali mwachane.
Ndiyo.
Si ati anakubali mruke viwanja.
Anakubali
Kweli.
sasa hii inasema hivi, mimi nimekuoa mke wangu, wewe ukanidanganya, umekuwa mfanyabiashara katika penzi hili, umekuwa mtafutaji, umekuwa muindaji, umechukua nafasi yangu ya kuwinda, inafaa mimi ndio niwinde, wewe umekuwa muindaji badala ya mimi. Mimi nimekuwa tukae na wewe, ilhali utaona kwamba zile vitu ulikuwa unatarajia kwangu umeona sina, ukaona mjomba ndiye ako nazo, mjomba ako na shamba eka 400,000 ya mnazi, mimi naye sina hata eka moja.
Naam.
Sasa unaanza kumnyemelea mjomba, alafu unaniambia kwamba nikisha kuacha ni mimi nikuruhusu urudi, kwa sababu kwa mjomba ulifuata mnazi, ulifuata shamba, ulifuata magari, ukipata kwamba kumbe huku hakuna mapenzi, utakunirudia.
Yes, ndio alivyosema Rashid, unafika huko unapata kuna kitu ambacho
Hapo nakwambia kwamba ni ukuta wa Berlin. Manake ukirudi utanikanyaga kanyaga kama trakta, bado utamuona pastor.
Tena uende kwa pastor.
Ukihudhuria kanisa yake wakati anahubiri utaona ni malaika ameshuka.
Tena umfuate.
Utamfuata kufika kule utapata kwamba sio yule. Utarudi kwangu tena. Mimi hapo nasema ni ukuta wa Berlin. Hapo hakuna kupita, ulishaenda. Kile uliona mbaya kwangu bado ipo. Nenda.
Lakini ameangalia ni wakati ameenda labda pale kwa Rashid, akaona hatawezana na mambo ya Rashid na mambo ya minazi, akaona wacha arudi kwako, labda yale matatizo ya Rashid akikompare na yako yanaweza manage yako.
Ndio. Ndio. Aachane na mimi, Mungu atanipatia mwingine, malikia mtoto wa watu ambaye umaskini wangu atauweza.
Si alikupa nafasi yale mabao
Si alikupa
Nafasi kitu
ulionao
nafasi.
gani?
urekebishe,
Hiyo nafasi akiacha, kuna mwingine anaiziba haraka sana.
kumaanisha ulikuwa umpendi
Ulikuwa mpendi.
Mimi nilienda nikamwinda nikamleta. Yeye akaona mimi sina hela. Akaona kwamba aende kwa mjomba Rashid, ana mnazi.
Nikapata pia ana hela.
Akapata kwamba anaweza kuona, mnakwambia kwamba ndoa ichungwi na hela, ndoa ichungwi na magari, ndoa ina hakuna kitu kama hicho.
Hela ina facilitate.
Mungu, baraka za watu Mungu amepanga. Tuko sote katika mlolongo, tunabarikiwa na kupita. Labda mimi yangu itachelewa, alafu wakati mimi napata ya mjomba imeisha, unanikujia.
mjomba huko Mlolongo, lakini si tuko Sultan Hamud.
Sasa huko Sultani Hamudi, mimi nimechelewa kupata zile riziki.
Alafu unatoka unaenda kwa mjomba, manake alipata wa kwanza.
Lakini za kuchelewa utazijua tu, na zile ambazo hazikuji kabisa utazijua.
Vumilivu ula mbivu,
Subra kuvuta heri.
subra huvuta heri. Sisi kama Waislamu tunaambiwa tuwe na subra.
Jambo ya si Muislamu bana.
Samahani.
Wewe ni Mkristo, nakutoa kwa kanisa langu
Samahani.
Aitwa Abdalla.
Samahani.
na kutoa. Na tena hapa kuna kakitu. Naomba nikalete.
Naam.
Leta.
Hawa mama wote, awe ana pesa, hana pesa, wana utaifu yao.
Ukweli?
Wamama wana utaifu yao 100 kwa 100.
Hata sisi.
Wanaume ni kiasi, lakini wamama mostly ndio wana machungu kwa moyo. Huwa hawasamei.
Aha.
Hawasamei na wasahau.
Ni kwa sababu makosa ambayo wanafanyiwa ni kubwa.
Na wanaume kuna shida moja wako nayo, nikiwemo ndani mwao.
Yes, ni kubwa Nancy.
Wanaume usahau haraka. So wakati utaona mwanaume amekuomba msamaha ama mke wako amekuomba msamaha, vile mjomba hapa amesema utamu, ameenda huku na amepata utamu hakuna, amerudi.
Huko hakuna.
Ni vizuri watu wasamehe.
Toba.
Alafu tena namalizia hapo nikipatia mama, kwenye hii maisha hakuna mwenye haki hata mmoja. Kila hizi nyumba zote unaziona, kwa magari, kwa manyumba, kila mtu akona makosa yake. Na ikikuwa kama watu waweze sameana, mama yangu na baba yangu hawangerudiana, hata baba yako na mama yako hawangerudiana, kwa sababu makosa yako kila siku.
Kwa hivyo ni kuvumiliana.
Isi kuvumiliana, sahau tuendelee mbele. Si kuvumiliana, maisha ya kuvumiliana wacha.
Sasa utasahau aje?
Lakini hiyo ndio umeongea vizuri, lakini makosa yapo, hatukatai. Na nyumba, tukija ndani ya nyumba tumekubaliana tayari. Lakini haya makosa, unajua kwa nini kina mama hawayakubali? Nyinyi mkaa chini mkajiuliza kwa nini wamama hawakubali?
Kwa nini hawasamei?
Manake kwa nini hawasamei?
Mjomba amesema hapa vizuri sana, nyinyi mnakujenga contract.
Hakuna contact.
Mnaanga, si ndio ya hapa.
Hapo ngoja
Tunafanya biashara kwa ndoa
Hii biashara.
nikwambie pastor, hakuna biashara.
Kama ndio biashara ende.
Hawakwenda. Kuna wake wa duniani
kabisa.
na kuna wake wale Mwenyezi Mungu anakukubalisha ndoa ya duniani na ndoa ya mbinguni.
Ya bibi.
Sasa huyo nataka.
Sasa na ndoa ya mbinguni na hata duniani unaweza iganga ukiwa mwanaume, fikra zimejaa na una upendo na una hisia, lakini wao wanawake wanakataa, hawatoi kwa roho zao nini ile hasira, kwa sababu wewe unakosa siku ya kwanza, nakwambia baba nani, mbona kulikwenda hivi?
Naam.
Unaambia ilikuwa bahati mbaya.
Biblia inasema samehe 7 mara 70, samehe 7 mara 70.
Unasikia hatukatai iko mara 70 tu, unanyamaza, unameza, na ujua ule ni binadamu pia anasikia uchungu.
Kabla tufike kwa 7 mara 70. Naam.
Baada ya muda kidogo unarudia lile kosa. Mwanamke si rahisi tu kufunga virago, sisi huvumilia.
Chenzi wanafunga.
Sasa agency anatoka wapi tena? Nitakushikisha watu handball.
Wanafunga virago. Hawajui kuvumilia.
Wachana hiyo, wachana na pasta anataka kujitetea.
Kuona juu ya net.
Sasa unaona anarudia lile lile kosa.
Naam.
Akirudi ambia tulizungumza babake, mbona tena umelirudia tena? Wewe unzidi, nyinyi mwapenda kelele saa yote, hata kama nilifanya juzi, akili binadamu usahau.
Alafu anaanza kuambia kwa biashara kama.
Badili ya kuja straight, nilikosa, mimi ni binadamu, nisamee.
Naam.
Mimi ni kama mtoto wako, ninapokosa hata kama narudia, nikumbatie mama watoto, nikumbushe, nisi hivyo nitakwenda nikipunguza mpaka
Very good.
Mama, naomba nikuchawire kidogo.
linitoke. Kuja.
Naomba nikuchawire kidogo. Maana yake kuna kitu hapa kidogo wewe hauoni kwetu. Sisi wanaume wazungu wanatuita big boys. Na mwanaume atazidi kuwa tu kijana. Tabia ya ujana ni vigumu iishe. Mama, wewe unajua vizuri sana tuna tutabia tudogo tudogo ambacho kama wewe ni mwanamke vumilia na uzoee. Kwa mfano, ndio, kwa mfano nikiingia kwa nyumba na kuja na soksi natoa naweka kwa meza, Vumilia, hiyo ni big boy.
Mbona kwa mamako unaweka socks kwa meza?
Nilikuwa naweka mara nyingi napigwa na chunwa, hata kukoga. Uliza huyu mjomba alikuwa ananipiga kunioge.
Sasa hiyo kupigwa ndio hiyo mwanamke anachukia,
Mjomba amenipiga kunipiga kukoga.
Mwanamke atakupiga tu.
Na hiyo hadi wa leo wanaume wanalazimishwa na wake zao, wewe uingii kwa hicho kitanda kabla hujaoga, nenda uoge.
Hujaoga.
Sasa si ndio hiyo, vumilia mambo kama hayo, ujue kwamba sisi ni big boys.
anakupenda.
Sisi ni big boys.
Ngoja nikwambie Lazizi,
Naam. Naam.
ndakuita hata hilo.
Asante.
Kama unaona vile umeitikia saa hii, tunapokosa kuja hivyo kunyenyekea, sio kusema pole itakuwa ni kazi.
Naam.
Dakika mwisho mkizidi nyi waambia mtu kama wewe umechoka, unaona kila siku mimi nafanya makosa, rudi kwenu, ama nenda kule wataka
Enda.
Mwanaume ikiwa amesema hivyo, kuna mali umemfikia.
hapo.
Mwanaume huwa kuna vitu vingine unafanya kama maneno machungu machungu. Nyinyi mna maneno makali sana. Na wakati huwa mnachanganyikiwa ama mnabebwa na pepo fulani, shetani fulani anawaingilia, mnatoa neno moja iki penetrate inafika hadi kwa mfupa.
Pepo.
Ikifika kwa mfupa haijapona na haitawahi pona. Nakumbuka tu kama kwa mfano nimekosea, unakuja unaniambia kwamba naweza ishi bila wewe. Unajua ukiambia mwanaume naweza ishi bila wewe, nywele inasimama, anajiuliza maswali mengi.
Lakini kabla umpate,
Naweza ishi bila wewe.
Hakuna
lakini kabla umpate si alikuwa
Naweza ishi bila wewe.
kwa sababu kauli yako.
anaishi bila wewe.
Sasa hiyo ni hasira imekupeleka, ni shetani amekudanganya ukatoa ile kauli.
Alafu sasa na ngoja nikuulize hapo hapo, si ndio utasema hivyo?
Naam.
Mke atatoka aende,
Wacha kidogo Bi Maliwaza tuchukue mapumziko. Mtazamaji, unaendelea kutazama Mduara Maliwaza kwenye Kudzacha, na hii leo tunaulizana ni je, ni vema ama ni unaweza kumrudia ex wako baada ya kuachana? Je, msamaha ni jambo ambalo watu wanapaswa kulitia maanani ili kuweza kurudiana na wapenzi wao ama wachumba wao ambao tayari walikuwa wameachana? Kumbuka mtazamaji, waweza kuchangia mada hii kwenye ukurasa wetu wa Facebook at KBC Digital na at KBC Channel 1, na bila shaka mtazamaji, tutaweza kukusomea jumbe zako tunapoendelea na Mduara Maliwaza, na pia pale kwenye runinga kuna ile namba ya simu ambayo unaweza kupiga au kutuma ujumbe kwenye WhatsApp na tutaweza kusoma ujumbe wako na ama kuchukua simu yako hapa kwenye studio. Tunakwenda mapumzikoni, usiende mbali, tutarejea papa hapa na Mduara Maliwaza.
Unaweza ishi bila mimi. Hata kama ni maskini hoi hai.
si maskini.
Kenya's economy thrives on the strength of its micro, small and medium enterprises, MSMEs, the true drivers of innovation, resilience and job creation. In recognition of their vital role, the Ministry of Cooperatives and SMEs Development, through the State Department for SMEs Development, warmly invites you to join us in celebrating World MSME Day 2025, a national event dedicated to recognizing and empowering the spirit of enterprise in Kenya. This Friday, the 27th of June 2025, at the Kenyatta International Convention Center, KICC, Nairobi, from 10 a.m. This event will be live on KBC Channel 1.
19 nations will compete in the Total Energies CAF African Nations Championship, Kenya, Uganda, Tanzania 2024, which will be staged from 2nd to 30th August 2025. Amongst the four groups in the tournament A to D, Kenya is pooled in Group A, together with Morocco, Angola, DR Congo and Zambia.
Algeria from the set piece, the header is on target, but it's saved.
This unique competition featuring the best locally based players from across the continent definitely has something for everyone. Just bring your A game as you let it flow live and exclusive on KBC Channel 1, your true sports partner.
From the bliss of new beginnings to the trials of commitment, this is a celebration of resilience, passion, and the power of togetherness. Join us as we unravel real-life stories, because every journey deserves to be cherished, for better, for worse, on KBC Channel 1.
Kwa nini familia inapewa uzito mkubwa katika Uislamu? Katika mafundisho ya Kiislamu, familia ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Akitueleza kuhusiana na umuhimu wa kuhifadhiana siri.
Ima yamefanyika mchana au usiku, yaliyozungumzwa mchana au usiku, lakini yakawa yamekusudiwa kuwa ni siri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kwenda kutuhifadhia mambo yetu na kwenda kuyanyoosha katika maisha yetu inshallah.
Sasa akikwambia hajaolewa ndio utamuoa. Lakini kama unataka aje akae hapa si ni siku tatu? Siku tatu mpikie, umfulie na umtandikie pale pa kulala, mimi nitakuachia.
How much greeting you want a day?
Nini?
Zoa, help me.
Angalia vile aruka kama alodungwa sijui mwiba wapi.
Hapana, anataka kunyaka njiwa.
Mwambia leo ndio pesa zimetosha kununua chakula.
Hizo hizo ndo zimetosha.
Wacha kumviringa, mimi si mtoto mdogo.
Kama hayo majaribio ndio hayo Zoa, wewe utaishi peke yako. Mama, mimi nitaenda zangu kwetu.
Na mtazamaji, endelea kutazama Mduara wa Maliwaza. Mada ya leo tunaulizana, je, unaweza kumrudia ex wako baada ya kuachana? Kama walivyosema Bi Maliwaza na mchungaji Steve wamesema kuwa ikiwa msamaha utakuwepo. Lakini Bi Maliwaza hakusema kama msamaha ni mchungaji.
Msamaha,
Kukiwa na msamaha mnaweza sameana, lakini Bi Maliwaza ukasema inategemea na uzito wa kosa.
makosa Na usiliache lizae sisi tuko hapa tulioana. Unapotoa msamaha mapema, mambo yanakuwa shwari.
Naam.
Tunakaa kwa mduara na itakuwa hakuna ati cha mambo uende tena turudiane.
Aha.
Maana ukienda kurudiana, labda ushadaiwa huko nje, hurudi na lile penzi la dhati ndani, hisia inapungua.
Yeye anarudi tu kwa sababu
Hisia inapungua.
huko kimeumana huko nje.
Hata si kimeumana, ni kama hivyo. Unaweza kuwa una watoto na yeye, unaona, na umetoka ukatoka na watoto. Mara nyingi wanawake wakitoka watoka na watoto.
Wanatoka na watoto, ukweli.
Sasa ukae ufikirie uone, lilikuwa ni jambo dogo nyinyi mmelifanya mpaka watoto wanakuuliza maswali, baba yuko wapi? Si tutoke kwa shosh turudi kwa baba. Unaona, maswali kama hayo yanavuta sana kukufanya uweze kuregea. Na kama utaregea ambapo wewe kuombwa msamaha ukakubali, ukakupoza lile jeraha la kusikia ule uchungu, utarudi tu kimasomaso. Hapo umepunguza penzi, na hapo ndio unaona mwisho wa hiyo ndoa inaingia ndani udanganyifu.
Lakini nikuulize Bi Maliwaza, ni vyema watu wakae tu kwenye mahusiano na ama kwa ndoa kwa sababu tu ya watoto?
Si sababu ya watoto, tunasema makosa, lakini watoto ni zaidi.
Na kama kuna tatizo?
Unajua kuna watoto, wacha nikwambie leo hii tumeleta visa vingi sana katika jamii, si kwa kupenda sisi, ni
Shikilia hapo hapo. Alan kutoka Eldoret, karibu kwenye mjadala wa mduara.
Hello?
Karibu sana Alan. Tumempoteza Alan. Endelea mama.
ndio unapata saa ingine wewe unatoka na watoto, saa ingine Mungu amekubariki wa kike hata wa kiume, kule utakwenda ukaanze maisha mengine. Hawa watoto labda walikuwa wamezoea kukumbatiwa na baba yao, kumdakia dakia.
Naam.
Sasa huyu si baba yao, kumbuka ni damu tofauti na watoto. Wakizoea ile kumkumbatia kumbatia, ndio tunakaribisha ubakaji.
Toba.
Ehe, kwa sababu
Lakini kuna baba wa kambo tu wazuri.
hatusemi wote nipate, hatusemi wote, vinatokea, msione maajabu. Kwa nini utasikia baba kamshika mtoto wake?
Ni mazoea ya mama.
Nidhamu,
John kidogo.
mazoea.
John kutoka Butere. Hello John.
Anajisikiza.
Hello John.
Kidogo mwelekezi. Hello. All right. Mtazamaji, tafadhali twakuomba kwa heshima na taadhima, unapokuja hewani kuchangia mjadala, tunaenzi maoni yako. Kama si wewe tusingekuwa hapa, lakini tafadhali unapokuja hewani zima sauti ya redio ya TV yako, alafu tuwasiliane vizuri. Naam, endelea.
Sasa ndio unaona mara nyingi mwanamke akiona mimi nikitoka nje nitapokea madhara mengi sana kuhusu mimi na watoto, unaona ndio anarudi kwenye hiyo ndoa. Ndio inakuja hapa, unaweza mrudia ex wako, ndio unaona unarudi.
Naam.
Lakini sasa wewe ukirudi, hujarudi roho kuwa penzi, unarudi kukinga kizazi chako.
Aha. Na hiyo inakubalika.
Utakubali wewe umekubali urudi. Sasa wewe umerudi, itabidi.
Lakini wewe una raha, si umerudi kwa ule mtu labda alikuwa anakupiga.
Na ndio unaona leo watu wakawasema ndoa za siku hizi hazidumu.
Aya, kidogo kuna simu kutoka mjini Mombasa. Hello Kudzacha. Tony.
Yes.
Habari ya asubuhi ndugu. Hello Tony.
Hello.
Karibu sana kwenye mduara. Maoni yako ni nzuri.
Yes, habari ya leo. Nashukuru Mungu sana asubuhi ya leo nawapata vizuri.
Aha.
Yes. Hello.
Halo?
Kuwapata siwapati vizuri.
Si tunakupata.
Hautupate vizuri.
Mimi nilikuwa nataka kutoa maoni haya.
Aha.
Nilikuwa nataka kutoa maoni haya ya kwamba tuko na uwezekano mambo mengi huwa inafanyika na haya mambo ambayo inatokea huwa inatokea masaa ambayo hujatarajia. Ipo sipo, nilikuwa na mpenzi karibu miaka 7, alikuwa anasoma na nilikuwa namsaidia kusoma pia. Mimi ndio nilikuwa namuelimisha kwa shule pale Kenyatta University. Nikawa nimemganda sana moyo wangu jamani, ilikuwa inasumbuka kila kuchao kwa sababu ya huyu mtoto, maanake shughuli zangu zote zilikuwa ni nihakikishe mtoto huyu amesoma.
Pole.
Baadaye alikuja kwa nyumba na simu ikapigwa, lakini si kuweza kuishika simu hiyo, maanake nilikuwa na mawasiliano na yeye, tulikuwa tuko katikati ya maongezi. Yule mwanadada ndiyo alipotoa sura yake, akaniambia shika ile simu. Nikamwambia wacha niangalie simu ya nani ndio niweze kupiga. Alininyang'anya hiyo simu na akarusha ukutani. Hasira ikanipanda kwa uchungu sana. Nikamuuliza shida iko wapi? Mwanadada akaenda akachukua mlango ni aloki, akafunga mlango, asijui aliweka wapi kifungo. Akaanza kunitukana kwa ndani, mjinga wewe, shenzi, manga. Akanitusi matusi makubwa sana. Mimi nilikuwa nimeapa katika maisha yangu sitaweka mkono wangu kwa mwanadada nikamchape. Lakini hiyo siku kilichonichochea ndani yangu, nilisikia tumbo yangu ya fura, mwili wangu mikono imeanza kutetema. Nilichukua mkono wangu kwa kushoto, mimi mwenyewe natumikia kushoto. Kofi nilimpa kweli, ilikuwa ni kofi mbili. Niseme ukweli, nilimpa kofi ngapi? Mbili.
Mbili.
Hapo hivyo kimya kikapatikana kigafla. Nilipopata nafasi ya kutoka kwa hiyo nyumba, nilikuwa naepuka kitu kimoja, nisije nikamgonga mahali ambapo italeta maafa, aweza akafa. Nikatafuta nafasi ya vile naweza nikatoka kwa hiyo nyumba. Just imagine, nilirukia mlango yangu nikaigonga na mguu ili niweze kutoka, manake sina uwezo wa kuifungua, sijajua penye ameweka kifunguo. Nilipotoka kwa hiyo nyumba, safari yangu ya kuachana na yule mwanadada ikaanza, manake akiwa ndani anaita mwizi, akiwa ndani anaita, yani aliniita majina mengi sana nikiwa pale ndani. Sasa kile kinachochangia zaidi sisi sometimes kuachana na warembo wazuri, unapata mtoto hakuna kisomo chake, lakini mdomo haachi, mdomo haachi, mtoto anaweza kufanya ukafa. Mimi sitaki kesi, nikamtorokea nikasema sitaki kesi mimi, wala koti sitaki, gereza nafanya nini huko?
Asante Tony. Tony amesema ikamtoka.
Anajua Tony kile nimefurahia ni mwanaume shupavu.
Alitumia left hand.
Shupavu na alimpiga.
Ngoja kidogo, ule mwanaume aliongea ukweli, na mwanaume si rahisi aongee. Yaani walichukua mlango wakafunga, wakachukua ufunguo.
Tuanze kwa simu, tuanze kwa simu.
Ehe, ngoja kidogo, ngoja ngoja.
Nani alipigiwa simu?
Unajua shida moja, ngoja.
Tony.
Tony ndo alipigiwa simu. Alafu analalamika ati
Ngoja kidogo.
Lakini sio simu ya hawara. Simu ililia, hata hakuna mtu alipokea.
Ngoja, unajua simu hakuna simu.
Kwa nini hakupokea?
kwa nini hakupokea?
Kwa nini hakupokea?
Nani aliyefuata?
Nani alifuata?
Si kama wewe mwanamke angeenda pokee simu, akishapokea simu ajue
Tuifuate. Alichukua akaona ni mwanamke ndiye akaipiganisha kwa ukuta.
Ndio maana akafunga mlango.
hiyo wewe ndio unawaza hivyo. Lakini kulingana, mimi ni hakimu hapa.
Hawezi.
Mimi nimeona vizuri yule binti alichukua simu, yeye hata hakuangalia wala kupokea. Yeye akapiganisha kwa ukuta.
Akavunja tu.
Itabidi hata tumpigie huyo tuone simu tena.
Akapiga ukuta. Simu na hela ngapi? Simu na hela ngapi? Ala, mdomo kamdomo kamdomo
Alikataa kushika.
Alikataa kushika simu kwa sababu alijua
kamdomo kamdomo.
Kwani huyo mwanamke ni hayawani?
anayepiga.
Emmanuel.
Asante.
Kwani ni hayawani?
Lakini pale kwa kofi, sijui.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unajua, ngoja mama.
Hata kama ni ya mwanamke ingeshika tu alafu
Unajua ule dada alikosa kitu inaitwa hekima.
Naam.
Sababu nisema alikosa hekima, wanaume simu zao, kama simu yangu inapigwa sana na wa kike na wa kiume. Na ule mtu kwa sababu alikuwa ameamua kumpenda, hange react kufunga mlango kitu cha kwanza, hangetupa ufunguo, hangeanzisha matusi.
Naam.
Kuna matusi ingine inabomoa nyumba.
Lakini pia mwanaume pia
na wewe nione simu imejiandika hapo Fatuma ama bebi nikae.
Pia yeye akuwe na hekima, aache kupigiwa simu na watu ambao
Pasta, wanawake pia mumetuona tuko dhaifu, waona umeweka shetani.
Kuna shetani hapa, lazima mjue kuna shetani. Na shetani anatutega sana, shetani anatutega sana.
Kwa nini wao upigiwe simu?
shetani ndo anapiga simu.
Wapatie
Shetani anatutega kwa njia ya wasichana.
Shetani ndo anapiga simu.
Sasa mwanamke mwenye hekima anafaa tuombee, ajue kwamba
Na nyinyi hamna hekima.
uombewe nini? Pale pale wajua angekuwa muungwana angeshika, alafu amwambie mke wangu nisamee. Huyu atasema kisingizio ni secretary. Ishe hivyo, umempoza. Sisi wanawake tumedanganywa sana, hiyo danganyifu ndio unafanya nyumba zinaendelea.
That's why kuna msamaha.
Angeshika, ndio hiyo, si ndio?
Kumsamaha si lazima ufuatilie simu yangu.
Angeshika simu alafu amalize aweke, amwambie mke wangu usilalamike, huyu ni secretary amenipigia,
Asipofuatilia atajuaje mambo unafanya? Na
Kuna wakumweleza, kuna wakueleza.
wataka tumpigie. Na mwanamke ukishamwambia hivyo anakubali,
Hapana
si ushajua mke wako ni wa aina gani,
anasema haya. Lakini wewe
Sasa
hasira zake ni za aina gani?
ukose.
Naam.
Nancy, yani simu tu imepigwa, lakini unasahau kwamba mimi nimekugharamia elimu yako.
jamani,
Hata kama
elimu yako
Alright.
uligharamia elimu haimaanishi utakuwa tu unapigiwa kila siku na Fatuma, Abigail, Mary.
Anapenda ule, anapenda halisi.
Lakini ngoja, unajua simu imepigwa, sawa, akaikimbilia yeye akaenda ivunja.
Na mbona hakupokea simu?
Akamwambia shika simu.
Alijua nani anapiga simu.
kujua
Amemwambia shika simu, pigeni tuone simu.
Mbona akaivunja? Si angeshika?
Bwana alivyokataa kushika, akaishika huyu, akaona, akaipiganisha kwa ukuta.
Lakini kuna simu nyingine Nancy, hata mimi siwezi shika na si kwa ubaya.
Mbona?
ni yangu,
Sometimes naweza kuwa pengine hata nimelala, nimechoka, naona mama yangu ananipigia, huyu ni mama yangu amenizaa, lakini hata nikaweka chini.
msemaji simu yangu
Lakini mama yako si mtaona kwa simu umemsave mama,
Hapana,
Hapana,
hiyo angeona
mami, mama.
naweza save hata mama yangu sweetheart.
Lakini mke wako atajua umemsave mama yako kwa jina gani.
Yes. Lakini
Hata binti yangu naweza save darling.
sasa. Tukatai haya yote,
Atajua mke wako.
dada alifanya makosa.
lakini sasa
ni makosa.
Alifanya makosa kwa sababu wewe nikuuliza lazi leo mjomba, angoja kidogo.
hajafanya makosa. Nyinyi mnaonea wanawake bwana, please.
Hata mama vile tuko hapa, unamkumbuka first boyfriend wako? Unamjua? Hata wewe unamjua?
Namjua.
Kwa hivyo
Unawajua? So akakupigia simu, tumeketi hapa, wewe ni mke wangu.
nimeolewa na nipigia simu tukiulizana nini?
Nitashika.
Nancy, Nancy,
Ashajibu huyu. Ashajibu huyu.
Kwa sababu mbona nisishike?
ngoja nikwambie, tulikuwa boyfriend wa zamani already, ndio musema shida tunazitoa ndani ya nyumba kwa sababu hatukai kwenye mduara.
Ngoja kidogo mama, ngoja ngoja. Ngoja ngoja ngoja. Robert kutoka Bomet, karibu sana ndani ya mduara.
Hamjambo.
Alijambo kabisa.
Hatujambo.
Nami niko mzima.
Asante
Kwa
Tuko salama.
sana.
Salamu.
wazima Robert.
Nimekuja kuchangia mada kidogo
Naam.
Naam.
ya kurudiana na ex. Inategemea kama inategemea huyo ex wako alikuwa ni ex, ulikuwa mnafanya mpango yenu ya huko kando kiasi, labda akakuacha, but kama ni wewe ulikuwa labda ulikuwa mmekosana, inategemea kiwango ile mlikuwa mmekosana na yeye, sababu kama tuseme mlikuwa mmetukana, mlikuwa mmepangiana mambo mabaya na yeye, ama ulikuwa umemuoa, so huyo naye sioni kama mtarudiana kama mlikuwa mmekosana vibaya.
Naam. Kama mlikuwa labda mmepigana.
Kama mlikuwa mmepigana, kupigana naye si kitu nini itafanya msirudiane, inategemea mlikuwa mmepigana kwa sababu gani.
Tauana.
Namna kwa sababu gani?
Asante sana Robert. Robert amesema kupigana sio kitu kubwa.
Kweli?
Okay.
Kweli, kweli.
Kama huyu vile alipiga ule Tony bado. Kama vile alipiga huyo kofi wangekaa tu.
Yes. Mimi babu yangu alishapiga shosho yangu mara 3.
Shosho yako hakuwa na mahali pa kwenda.
Alafu tukaingia shosho akasema wewe msiingilie mambo yetu, hii safari na miaka 50.
Sasa mchungaji, shosho yako angetoka hapo kwa babu yako angeenda wapi?
Ngoja nikwambie.
Angeenda kwao na shosho yangu alikuwa na pesa kuliko babu.
Yes. Kwa hivyo yani ni waste opportunity.
No, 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 no.
Basi usilete mapenzi na pesa.
Hapana.
Unaweza penda mtu bila
Lakini
Watu wanasameana.
pesa. Heshima katika penzi linataka heshima.
Heshima bila ngwenje.
Msamaha, msamaha, msamaha na ukisema hivyo basi walale hoi wangekuwa na wanawake, kwa sababu kuna wanaume wana pesa huko nje, na mwanamke labda yuko kwako Rashidi ana pesa, hata labda yeye ndiye amekushika mkono.
Wana pesa zinatosha wao hao walalahoi wenzao.
Penzi ni kitu tofauti, kinatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mwanamke.
Amina.
Na heshima ya msamaha inatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kweli.
Neno msamaha peke yake inafanya kunakuwa na bridge. Tujiulize, tulipendana kweli tukioana?
Lakini Lakini mama, kuna kusengine kwenye mapenzi lazima watu wakwarusane kidogo.
Ni lazima.
Aya, na sasa turudi hapa, wazee wa kitambo, mababu zetu, ukikaa na mashosho watakueleza. Kuna shosho moja anaweza enda akamaliza miaka 10 na akarudi.
Ukweli.
Mwingine anaweza enda maliza miaka 3 na akarudi. Na kakofi si mbaya, sababu kanafanyanga mama anakuwa na tension.
Pastor, Pastor, ngoja tuache hizo kaya za Abunuwasi. Wanyonyi kutoka Migori.
Ndio huyu nataka kuchangia mjadala.
Changia kabisa.
Karibu Wanyonyi.
Sasa mimi nataka kuchangia hivi. Vile mwenzangu Abdalla alisema ya kwamba mtu mkikosana awe mke na ameshaenda mahali pengine.
Naam.
Kwangu mimi sioni kama kuna haja ya kurudi, kwa sababu akirudi atakuwa na mambo zile zile alikuacha, kwa sababu kama ulikuwa salama, mbona akakuacha akaenda?
Si labda ameenda huko akapata wezani.
Si atarudi? Nancy, unajua mtu akishakuacha na ameenda mahali pengine, mbona akukujie?
Naam.
Si atakukujia na mambo tofauti kuliko yenye aliacha akienda.
Ni ukweli.
Ni kweli kabisa, hata mimi mwenyewe kuna kitu inaleta hizo.
Naam.
Tuseme mimi kwa mfano nataka kuoa msichana.
Hiyo ndio kwa rudisho jamani.
Wanyonyi.
Wanyonyi yuka kusema Wanyonyi yuka sasa.
Nancy, mwanamke akikupenda na kupenda na roho yake.
Naam.
Good.
Na mwanamke akihama
Tutasafiri pamoja.
Anahama na roho.
anahama na roho, anaenda nayo.
Anahama na roho moja.
Mwanamke hawezi akapenda watu wawili, hata akifanya biashara hawezi.
Tuko busy.
Yeye huwa anaangalia ya kwamba huyu ananiwinda, niko na yule. Nani ambaye kuwinda kwake kuko juu zaidi? Ndio maana yake ukimwambia I love you anakuangalia na nyamaza, anakuambia thank you. Unaweza kumwandikia arafa refu kama zile exhibit za ICC, lakini yeye atakujibu tu na moja.
Wewe bwana wa ICC, ngoja kidogo bwana ICC.
Okay.
Benjamin kutoka Nakuru.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Wewe unaweza rudiana na ex wako?
Yeah?
Unaweza ukarudiana na mtu ambaye mliachana?
Ah, siwezi kubali.
Kwa nini bana? Kwa nini? Hebu tuelezee kwa nini.
Huyo ni pepo.
Wewe umemsikiza Abdalla sana Benjamin.
Pepo kivipi?
Ama lazima wewe pia unaweza kuwa tu pepo.
Unajua vile alifanya? Kuna wakati nilikuwa na accident.
Pole.
Aha, pole.
Sasa wakati nilikuwa na accident, aliniwacha ICU. Nikiwa hali mahututi.
Kama mwanaume.
Of course ni mwanaume.
Aha.
Sasa nilipitia mengi. Akachukua mali yangu na akaenda akiendaga.
Bila
Sasa huyo ni ibilisi au ni mtu huyo?
Huyo ni pepo huyo.
Huyo ni pepo, pepo ambaye hiyo kabisa. Siwezi kubali. So yale yote ni amenituma niwe na machungu hata wa leo sijawahi fikiria kuoa tena.
Pole, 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 pole.
Jua naona wote naona wanakaa shetani.
Hapana. Wote sio shetani, kuna wazuri Benjamin.
Nancy yuko hapa, anataka kuolewa.
Hata Gladys ni mzuri kwako.
Mimi
Hata Doti.
kuna wazuri wengi.
Kuna wazuri.
Wengi sana.
Haya, wacha nitumai Mungu ataleta mzuri.
Mungu lazima Mungu alete. Mchungaji atakuombea. Asante sana Benjamin.
Asante, asante, asante.
Aseme la mchungaji, sasa mchungaji atamtukisha mbao.
Asante Benjamin.
Nimemwambia mchungaji atamwombea.
Okay, sawa, asante, karibu. Haya.
Aturudi ICC sasa.
Mwanamke akienda ameenda na roho yake.
Mimi
Haangalii nyuma.
Mwanaume hata kama anadanga, anaweza danga huko, lakini akirudi amefanya shopping anakuletea. Tena saa hizo mapenzi imepanda hadi unashangaa. Unaona?
Mbona shopping?
Mungu alitupatia uwezo ya kupenda kadhaa. Kwa hiyo roho yetu iko hapa iko pale. Ndio maana yake unaona katika dini
Ndio maana walisema ati Mungu aliumba Adam na Hawa.
na Hawa. Hiyo kitu ni Hawa, sio ni Hawa wengi.
Hawa.
Yaani Hawa. Sasa naye mwanamke wakati unamtongoza na kuangalia sana, kwa akili yake anasema kwamba yule aliongea na mimi, fulani aliongea na mimi, fulani. Katikati ya Hawa ni nani ana hela?
Nani ana pesa mingi?
Ni nani ana mahaba? Ni nini ambacho nataka?
Lazima kuwe na ile kitu ya kuwa
Nani ako na kile ambacho mimi nataka? Anafanyia mtihani. Wewe unaona kwamba nishapendwa, haujapendwa brother. Angalia vizuri, msome huyu mtoto vizuri. Ukiona wewe ndio unapiga simu kila mara, ukiona wewe ndio ukiona wewe unapiga simu kila mara, wewe ndio unamtafuta kila mara.
Mjomba, rudia hapo, rudia hapo mahali.
Yeye roho yako wewe kila good morning, how are you, good night, have you eaten?
good morning, good night, how are you, have you eaten?
Yeye ana shughuli na wewe.
You ana shughuli na wewe.
Kule usikule, shughuli yako.
Roho yake iko mahali fulani inatangatanga.
Anapenda mahali.
Roho yake inatangatanga.
Sio kutangatanga, anafanya evaluation.
Inatangatanga. Hapana, hiyo evaluation hamna hapo. Roho inatangatanga.
Si ni wewe umesema hapa?
Roho ya mwanamke ina mabawa, itulii kama
Abdalla, si
Dala.
yetu.
Ngoja evaluation, evaluation, tulia.
muulize.
Evaluation, yeah.
Ngoja, ngoja, ngoja evaluation. Omar kutoka Tana River.
Hello.
Karibu sana tu evaluate hapa.
Nzuri sana. Kwanza kuchangia mada.
Karibu kuchangia.
Karibu.
Omar, punguza sauti ya runinga, punguza sauti ya runinga.
Nimepunguza, niko hapa mtazamo.
Aha.
Changia sasa.
Sasa
Naam.
Omar hujapunguza, ndanganya.
nimepunguza hata siko karibu na TV.
Haya, endelea.
Achangia mada sasa.
Sasa ex, unajua ma ex inategemea ni matatizo gani ambayo kwanza mmeachana na ex. Hello.
Naam.
Omar, unatupatia wakati mzito kwa sababu umewasha TV sasa hatuelewani ndugu yangu.
Tunakupata.
Kuna hiyo evaluation.
Haya, tulikuwa wapi, evaluation ama tulikuwa evangelism?
Sasa tuende kwa evangelism.
Sasa ninaona umesikia wanaume vile wanalia. Hakuna mwanaume amepiga simu ya furaha. Na tangu tuanze hakuna mwanadada ameongea. Kwa sababu haina shida.
Bado kuna masaa.
Watapiga
Haina shida.
Watapiga.
wanadada, tuna ule wetu mmoja
Tumebakiza 25 minutes.
Wakipiga tunamaliza mjadala.
atapiga.
Haina shida. So nyinyi hapa 100%
Naam.
Naam.
watoto wa kiume ndio wanajua kusamea.
Naam.
Na alafu namba 2, watoto wa kiume ile wanapitia ni mazito sana. Unasikia wewe amesemaje, aliachwa ICU.
I see you.
Na hiyo kitu siwezi ongea hapa.
Huwezi wachwa bure bure.
Mama, nitoboe kitu. Nitoboe kitu.
Hauwezi wachwa bure bure.
Ni pastor, kumbuka wewe ni pastor.
Nitoboe kitu hapa.
Pastor Stoboe, pastor.
Lazima labda
Nitoboe kitu hapa.
Pastor
tusikie
Wewe ni pastor.
Stoboe.
pia
Kutoboa kutaingia
Sawa.
Niambieni pole basi, niambieni pole.
kwa hiyo shimo.
Pole, pole.
Pole.
Asante. Asante. So wanaume, watu wajifundishe kusamea. Alafu namba 2.
sana sana wanaume wajifunze kuomba msamaha.
Okay, watu wote wajifundishe kusameana. Because hata sio kuomba msamaha, wanadada wengine kusema ukweli mbele za Mwenyezi Mungu, mbele ya kamera, mbele ya Wakenya.
Ehe, hiyo msamaha.
Tumelea kamera.
Kuna vitu zingine watu wajifundishe kusameana. Kwani mimi nasitishia watu wasameane? Kweli safari ina changamoto zake. Kwenye mapenzi kuna changamoto zake.
Naam.
Kwenye maisha ya kawaida kuna changamoto zake.
Lazima.
So wakati mtu atapata udhaifu wa mwingine, isikuwe crutch. Lakini sana sana wale watu wanapepanga crutch ni kina mama.
Kwa sababu nyie hamsemi, hamuombi msamaha.
Mama amesema hapa vizuri na mama amesema
Tuliumbwa hivyo.
Msiombe msamaha?
Tuliumbwa hivyo.
Jomba,
Hata Daudi aliomba Mungu msamaha.
Naam.
Mbona nyinyi msiombe msamaha?
namalizia hivi.
Wakati utasimama tu mbele ya mama umwambie nisamehe, hiyo ametengeneza strong wall. Kila mkikosana anakumbusha hiyo.
Lazima ukuwe na kitu ya
Na nyinyi mkikosea sisi
template.
munataka msamehe haraka.
Pasta kidogo, tarudi kwako. Ronald kutoka Kitale, karibu sana kwenye mduara.
Yangu nachangia kwamba maisha ya ndoa ikitoka kwa nyumba si ndoa tena.
Aha.
Endelea.
Nachangia kwamba maisha ya ndoa ikitoka kwa nyumba si ndoa tena.
Naam. Kweli.
Maisha ya ndoa ni lazima watu wasikilizane kwa ndoa, kwa nyumba.
Naam.
Na waishi. Kuna makosa hutokea kwa ndoa.
Aha.
Lakini lazima watu waelewane wakiwa kwa ndoa. Na ndoa ikija toka, mtu akisha wakisha achana si ndoa tena. Ni lazima mtu waelewane wakiwa kwa ndoa.
Naam.
Hiyo tu, asante.
Asante.
Karibu sana.
Kwa hivyo anasema hakuna kusameana.
Ukishatoka kwa nyumba ndio imetoka hiyo.
Amesema vizuri sana, amesema vizuri sana. Waona wakati mmeoana, wakati kuna vitu mnaweza mkafanya, mnakosana pale, mjaribu sana muyatatue pale pale
Naam.
Pale pale kwenye naam.
pale pale, lakini kishaenda nje imeenda kwa
Lakini kama kila mtu ana hasira tutatatua vipi?
Sasa basi nyinyi hamukuumbwa mkae pamoja, tafuta nyinyi.
Ala.
Ndio hapa tukasema Abdalla, tusaidiane na wenye kutuona Rashid.
Ndio.
Ukiona mwingine amepanda juu, we jaribu ushuke,
Lakini mama, kwa kusema kweli, bila kupelelea, inafaa mara nyingi mtoto wa kike asiwe na shingo ngumu.
labda umemkosea ukapita.
Hivi
Yeye pia ni binadamu.
naweza nikamkosea, mimi pia ni binadamu, naweza nikamkosea.
Yeye ni binadamu.
Hata watu wao wanaangalia katika mahakama. Mimi mtu akinikosea kwa barabara, nimpige kofi, jina ing'oke, alafu tupeleke mahakamani, nani ambaye atachukuliwa makosa? Mie nilimpiga kofi, jina ikang'oka, nitalipa hela nyingi na nilikule marage. Lakini mtoto wa kike wakati mmeo amekukosea, tafadhali, kuna maneno unafaa uchunge na uchunge. Unasikia ule jamaa alimpeleka ule mtoto hadi chuo kikuu, lakini tumdomo. Kuna vitu
Mdomo ya nani?
Na wameumbwa hivyo hawa.
Haifa, ndio wameumbwa hivyo. Lakini kama unataka kuchunga nyumba yako, kuna vitu baba nitakula bata.
Baba, unataka kula nini lunch? Unataka kula nini?
Bata kwa wali.
Sawa.
Kabla upelekwe kule maragi, wacha kwanza tuende mapumziko.
Bata ali marage unywa bata.
Mtazamaji, naendelea kutazama Mduara wa Maliwaza. Endelea kuchangia kwenye ukurasa wetu wa Facebook at KBC Channel 1 at KBC Digital, na pia endelea kutupigia simu, nambari iko pale kwenye runinga, uweza kuchangia mada ya leo, na bila shaka tunaweza kuchukua simu yako hapa kwenye studio. Tunakwenda mapumzikoni, usiende mbali, tutarejea papa hapa na Mduara wa Maliwaza.
Kenya's economy thrives on the strength of its micro, small and medium enterprises, MSMEs, the true drivers of innovation, resilience and job creation. In recognition of their vital role, the Ministry of Cooperatives and SMEs Development, through the State Department for SMEs Development, warmly invites you to join us in celebrating World MSME Day 2025, a national event dedicated to recognizing and empowering the spirit of enterprise in Kenya. This Friday, the 27th of June 2025, at the Kenyatta International Convention Center, KICC, Nairobi, from 10 a.m. This event will be live on KBC Channel 1.
Kwa nini familia inapewa uzito mkubwa katika Uislamu? Katika mafundisho ya Kiislamu, familia ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Akitueleza kuhusiana na umuhimu wa kuhifadhiana siri.
Ima yamefanyika mchana au usiku, yaliyozungumzwa mchana au usiku, lakini yakawa yamekusudiwa kuwa ni siri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze Kwenda kutuhifadhia mambo yetu na kwenda kuyanyoosha katika maisha yetu inshallah.
Wiki hii kwenye Mkulima,
Tutamfuga ng'ombe wa maziwa.
Kisha tuongeze maziwa yake thamana.
Ningeurge wakulima wajoin kufanya value addition. Juu hii inaleta pesa nyingi kidogo kuliko ile kuuza maziwa fresh. Sasa si mnaona kwa mfano niko na maziwa mala, niko na yogurt, niko na soko ya ice cream, niko na soko ya ghee.
Tazama Mkulima Jumamosi hii saa 10:30 hapa KBC.
Tukupe uhondo kamili.
Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha kwenye na sehemu ya mduara wa Maliwaza. Tuangazie tu baadhi ya jumbe zenu ambao mliweza kuchangia kwenye ukurasa wetu wa KBC Channel 1 TV Facebook. Tulikuwa tunauliza, je, unaweza kumrudia ex wako baada ya kuachana? Tupe maoni yako. Kuna Masi Mbayagi ambaye anasema no, it is only a dog that does that. Kuna Oria Domi Kips ambaye anasema anything expired is not fit for human consumption unless you are ready for any consequences.
Mama yangu.
Kuna
Unasikia wanawake?
huyu kwanza ni mwanaume.
Mzee Abdalla akasema huyu ni mwanaume
Huyu mwanaume amesema anything expired is not fit for human consumption. Yaani ukienda ume expire. Kuna Mwende Mwangangi anasema ex ni yaliyopita. Yaliyopita si ndwele.
tugange ajayo.
Alexia Ndirango anasema imagine siwezi of returning, it is the one that eats someone. Anasema that is a Kikuyu proverb. Kuna Washiko Blessed anasema mkiachana wacha ikuwe final. Lakini kunao wako na roho ya kusamehe haraka, wacha hao warudi. Kuna Masi mamake Malia ambaye anasema inategemea na chenye alifanya tukosane. Na kuna Absalom Tip ambaye anasema akirudi sijui atakuwa na magonjwa, nidhani hivyo ndo alikuwa anamaanisha.
Si nitapima.
Na siku hizi wa ndani ya nyumba pia mwapima.
Kama juzi mimi nilipimwa pressure ndani ya nyumba. Kwa impanda kweli.
Nani alikupandisha pressure ama utatuambia baadaye?
Pole.
Yenyewe tu.
Nitakuombea.
Kuna Rushmak. Rashid ameongea vizuri, ndio maana ex sio ya mwisho, ni ukweli tunaweza rudiana. Wewe unaambia watu warudiane hapa Rashid. Kuna Sesi ambaye anasema
Kuna makosa.
Utatembea dunia nzima.
maisha ni two term. Haya, kuna Nicholas two term, yani unaweza enda alafu urudi tena.
Maisha ni very good. Very good.
Unaona maneno tu tamu.
Two term.
Kuna Nicholas Nari Lokopera ambaye anasema wachana na huyo. Kuna Emily Mboga ambaye anasema inategemea kama mna watoto na ni kosa lipi. Mimi hili swala la watoto silielewi kabisa kwa sababu utarudi tu pale unapigwa makofi huko kwa sababu ya watoto.
Mimi pia siko huko kwa watoto. Jitoa.
Haya, kuna Ombega Urina Bernard ambaye anasema sioni, inategemea ni makosa gani alifanya kurudiana na mwanamke wakati mumwachana na kujiweka katika balaa. Tukiachana ni kila mtu ajipe shughuli, lakini ikiwa makosa yametokea na aliyekosa amekiri na kuomba msamaha, bila shaka nitamsamea. Na huyu ni mwanaume, kazi mzuri sana bana. Na kuna Caroline Lynn ambaye anasema 2 years since we parted ways, no reverse gear. Ama kurudi labda nyumbani. Na kuna Koini Toingenyi Linus anasema hata huyo mwenye unaanza naye alikuwa na ex mwingine huko, so who is better now? Una maoni Rashid?
Kuna mshikaji hapa yasemaje kwenye simu yake? Sema Toroda Best Gonzalez kutoka Nakuru. Mimi da siwezi kabisa kurudiana na ex kabisa, labda tuwe twafanya co-parenting pamoja. Bure tu hivi hivi, siwezi. Mmoja hapa anaitwa Haji Madogo kutoka Zanzibari anasema kumregelea ex wako ni jambo zuri sana ikiwa amekuomba msamaha wa dhati, lakini kuna makosa mengine yakitokea ni vigumu kuregeleana. Kwa mfano kuruka viwanja na kufumaniana, hapo hakuna kuregeana. Aha, mwingine hapa anaitwa Steve Osti kutoka Kakuzi anasema siwezi mrudia ex wangu, akienda ameendaga.
Hey, huyo anachomea jina Steve.
Kuna mtu hapa ameuliza ati unaweza nunua shamba iko na kesi. Sijui analinganishaje mahusiano na shamba.
So wao wajua hilo ina kesi, wanunua vipi na ina kesi?
Ina kesi.
Si utaenda kotini.
Wameongea huyo ameongea kwa mafumbo sana.
Sasa hiyo ni kesi nyingine tena akienda kotini.
Ameongea kwa mafumbo sana.
Ukienda kotini utapewa title deed.
Huyo mjomba ameongea kwa mafumbo.
Na
Title deed haitolewi mahakamani.
Haji Madogo kutoka Zanzibar anasema kumrejea ex wako ni
Nancy anaonaga tu.
Hiyo ilikuwa nimeisoma hiyo.
jambo. Oh, ulikuwa umesoma? Wacha tuendelee na maoni. Inaonekana hata mimi ex wananichanganya.
So maisha, unaona kila mtu anavuta kwake. Mwanaume anavuta, mtoto wa kike anavuta. Kile mimi nitarudi hapa katikati. Ni vyema watu wasameane. Tutajenga familia.
Pastor.
Lakini wanaume hawaombi msamaha kama
Unajua itadepend.
Wanaume gani? Mimi naomba.
Wanaume wote
Pastor
inategemea makosa.
hawatosheki.
yuwaomba.
Mimi naomba msamaha, hata nipige magoti hapa.
Wanaume wote. Nani?
Naomba msamaha.
Pasta. Pasta amekaa tu sura hawezi. Hawezi.
Ukimwangalia tu akai kuomba msamaha.
Hivi tu. Kwanza vile anaongeaga na jeuri kuhusu wamama.
Hakuna msamaha anaweza omba.
Huyu ni ule ukimwambia omba msamaha kwambie nani?
Lakini mama
Nafata ng'ombe zangu na wewe uchanganye.
Anasema afadhali kila kitu, kufa dereva kufa makanga.
wazungu wanakwambia don't judge a book by its cover.
Hapana. Unajua yes, very good bro, you are talking.
Sasa wacha kumtetea pasta.
Don't.
Pasta kumtetea.
Usimtetee.
Unajua mama, mimi wacha nitetee wanaume kidogo.
Naam.
Na hiyo jambo nimeshaliona mimi pia. Hao wanaume wanajua kusamea sana.
Ah, yes, very good.
Wanajua kusamea sana. Na kama wangekuwa wanajua kusamea, basi hakungekuwa na ndoa. Sababu mwanamke huenda kuishi kwa mwanaume. Wanaume waamiange kwa wamama.
Kuna wengine wanahamia.
Wewe umekutana na watu wa hii Nairobi?
Labda kwa mashangazi.
Kuna wengine wanahamia.
Labda kwa mashangazi, lakini 100% wanaume wanajua kusamea. Kwa mfano niseme hivi.
Kwa sababu makosa ya mama ikwangi kubwa.
Okay, sawa.
Ati nini?
Kosa aja huyu aliacha ule hospitalini.
Yes, Nancy ongea tena.
Makosa ya mama ikwangi kubwa ni makosa unaweza msamea tu.
So tumesema hivi, wanaume na wamama wajifundishe vile mjomba alisema kunyenyekea kidogo.
Jua kupika mapema.
Na nyinyi mjifunze kuomba msamaha.
Na hii hoja ya wanaume kuomba msamaha mbona hutaki kuongelelea?
Okay, unajua msamaha huwa tunaomba. Basi nimeomba msamaha leo kwa mama wote wamekosewa Kenya mzima na wanaume na hata si wale tumekosa, forgiveness.
Mnaomba aje?
Na nyinyi pia wamama mjifundishe kama Nancy hapa mkuomba msamaha.
Nancy amesema hawezi omba.
Jua sifanyi makosa.
Omba msamaha dada.
Wewe ni malaika wewe.
Nikifanya makosa inakuwa nimesukumwa kufanya hiyo makosa. Na wanawake wengi wako hivyo.
Sasa unaona
Kweli?
Wanawake wengi wana mna provoke. Kuna ile kitu inaitwa kuprovoke.
Kulovoki.
Kama wewe hapo unapigiwa simu, ninaona umesave at OCPD Buruburu. Nikiongea na mtu ni msichana anakuita babe.
ni mwanamke.
Sio OCPD anaweza
Na acha niwaambie kitu moja.
OCPD anakuita babe.
kuwa mwanamke. Kwani OCPD lazima
Ngoja kidogo.
Anakuita babe kwa nini?
Acha nikwambie Nancy.
Wanini akuite bebi?
Kuanzia leo mtoto wa kike ule anayetuona kwa mjadala huu, simu ya
kikazi.
Ati kikazi.
bwana yako, simu ya bwana yako,
Ni ya bwana yako.
Achana nayo.
wachana na ile simu kabisa.
Ni nini wewe unaficha hapo?
Ione kama kituo kituo cha polisi.
Unajua kuna vitu tatu kwenye ndoa. Kuna privacy yangu kwa simu. Hata juzi nimekuwa kwa conference nikaambia watu vitu vidogo vidogo ndio vinachafuanga roho ya mwanaume.
Lakini mchungaji, kama hauna kitu mbaya kwa simu yako,
Unaenda kufanya kazi gani?
Na mimi ni wanani?
kama hiyo simu yako sahii unajua haina
Wewe ni wangu.
Unajua unaweza sema hivyo, sengine hiyo simu inapigwa ni kitu muhimu
Walafu
labda kuna emergency, kuna emergency
na wewe hauko.
achana nayo.
huko nje. Lakini
Achana nayo kwako.
Kwani umpigiwa wewe?
Wewe piga kwako.
yani polisi
Na sisi wamama tukipigiwa, mbona mwataka mpaka mjue?
Mimi hata by the way, hata sijali.
Basi wanaume kama wewe wanaume kama wewe ndio wale wanaganga ndoa na wanaogopa Mwenyezi Mungu.
Pigiwa hata na Trump. Mimi hata sijali.
Si wote wale ati vichwa ngumu, lakini tukiangalia wanatufanya wanawake wanakuwa wanyonge sana. Kuna wengine wanaolewa hata ukiwatembelea unashangaa, Nancy, mwanamke hata hawezi ongea na yuko kwake.
kabisa wanakaa wamenyeshewa.
Si alitaka mwenyewe kuolewa.
Na siku hizi mama, siku hizi hawa hata wanaweka kwa simu za wanawake na wasichana, wanawekea mpaka trackers. Msichana hata hawezi ona mahali popote.
Hiyo sio ndoa. Wacha nikwambie,
Unajua?
Sana kuoa vipi alafu na kuchunguza?
Nancy, wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Si ndo kazi za wanaume siku hizi?
Mko hivyo, mko hivyo.
Ya nini wanawake wengi?
Oh, sasa ona.
Nancy,
Unaona matatizo mali yana.
ile kitu iko kwa katika maisha. Inatakana mapenzi aanzishe mtoto wa kike.
Very good.
Au ndo aanzishe mapenzi kulingana na sheria. Sio mimi naanzisha mapenzi.
Sheria gani hii hapa?
Mimi kazi yangu ni kuwinda. Mimi kazi yangu ni kuwinda. Unikubalie usinikubalie. Usiponikubalia nitatafuta tena farasi nyingine, nitafute
Sikia vile anatuita
So mtoto wa kike anaanzisha mapenzi at what point?
ni ukweli.
Uski kwanza anaitwa farasi.
Katika hii hali mimi mwenyewe nakuja kwako.
Yeah, tena anajiita farasi.
Wakati nimekuja kwako nakuuliza na maneno matamu.
Basi mtoto wa watu.
Kama gani?
Kama ile wimbo aliimbia Bi Maliwaza.
Mama Maliwaza, mama na Mia.
Niambie nyimbo tutakula.
Unaona? Masuala kama hayo. Sasa toba mama yangu.
Ati mtakula wimbo. Haya,
Hapo nikija hapo, wewe ndio uko na funguo ya kusema yes or no. Kwa hivyo sasa wamepiga start mapenzi.
Mapenzi,
Ndio maana yake Mungu alipatia wanawake hekima. Wanawake wajua yeye hakupendi hivi. Mwanaume anaweza kukutana na wewe hata kwa gari ashakupenda na nyewe kwa kusema kweli huyu jamaa amekupenda. Ndio maana yake anabeba hata
Na saizi wako na mke nyumbani.
ndio tuliumbwa hivyo na ujinga hiyo. Unabeba mtu hata kwa klabu, unabeba mtu kufika kwa nyumba na kuwekea mchele, umebaki umelala kama maiti, anachukua kila kitu.
Matatizo yenu ni mengi.
Anafagia kila kitu, unashindwa kurudi kwako.
Kila kitu. Sasa hatusemi hizi vitu. Unaona? Sasa Mungu alituwekea roho ya kupenda. Tunapenda kila wewe ushaona mwanaume mwendazimu amepeana mimba, lakini wanawake wendazimu wanazaa. Wanazalishwa na nani? Wanazalishwa na Roho Mtakatifu.
Utajuaje mwanaume mwendawazimu akipeana mimba?
Wanazalishwa na Roho Mtakatifu, wanazalishwa na wanaume. Kwa hiyo wanaume, Mungu inafaa mtuombe tuweke hiyo break na mtufumbe macho tusione sana mashehena nini na nini yanaleta shida. Sasa wakati wewe uko na mchumba, muombe,
Si ule wako umwesheena
Yakwe na shehena.
omba hii shetani itoke, maana yake shetani ni
ama
Shena nini?
kubwa.
umpeleke mizigo.
Na content.
Oh, sawa.
Sasa masuala kama haya ndio yanatuchanganya sisi kama wanaume. Sasa wewe kama mtoto wa kike umebaki pale kwa nyumba, jua kwamba kuna mtihani. Shetani anapenda sana mahali kuna mitihani. Analeta. Wewe mtoto wa kiume anakuletea shehena nyingine, wewe ushalola, umekaa kwa gari, shida ndio hiyo.
Kwa hivyo wewe ukuwa unapenda bibi yako, kama unaangalia shena ingine
Mama, naomba unielewe kwa anga za juu kwa juu.
Na ule Abdalla, na kwa hivyo msichana wako pia akianza kutafutua na ule mwanaume ambaye ana pesa mingi kukuliko, pia wewe usimlaumu, kwa sababu pia yale ni majaribu tu.
Naam. La, sikiza nikwambie. Ndio maana yake Mungu aliumba wanawake tofauti na wanaume.
Lakini umelalamika ukasema kuwa wanawake wanafuata wanaume ambao wana pesa, ni majaribu tu.
Ndio hii, hapana. Hapana. Mke kama anakupenda anakusaidia kujenga mpate hela. Anajua hapa ni kwangu. Na kuna vitu mwanamke akikufanyia kama mtoto wa kiume, wallahi ladhina nakwambia ukweli. Muyo mtoto wa kiume hata kama akiona shehena anasema kwamba pepo katika jina la Yesu toka.
Vitu kama gani?
hakuna. Tunawashika mkono.
Jambo la
Mnapikiwa.
Unapata mtoto wa kike amelia, utafikiri ni mtoto mdogo,
amekata kitunguu, hiyo ni kitunguu imeingia kwa macho. Sio sisi.
Hii ndio maana.
na anakushika mkono dakika mwisho, dakika mwisho, mpaka yani kama mnataka kukutana, anatafuta njia ingine, hata anatafuta ya kupaa huko juu, msikutane.
Mama, wacha leo nikwambie siri moja. Unaona hao wanaume wote wameoa.
Niambie.
Wamekaa kwa ndoa miaka 12, 15, 20 na nini. Hiyo ndoa imesimama kwa sababu ya wanaume. Kwa sababu gani?
Ha?
Ndio nakwambia kweli. Kwa sababu gani? Wanawake nyinyi mnapigwa vita kila sehemu.
Naona mpaka pastor
Na mwanaume, hiyo shetani huingia kila mahali.
na shetani.
Unajua mjomba, unajua
Na mwanaume asiposimama na wewe, aseme huyu ni mke wangu.
Unajua mwanamke mwenyewe tayari ni shetani.
Of course, kama ni kule na shetani,
okay, kuna kitu hapa kidogo.
Hii ni mambo gani hii Rashid?
anakaa na shetani,
Wache hizo mashetani bwana.
wanakufanyia jama.
Mnaoa shetani?
Unajua mjomba, ngoja, kuna kitu hapa.
Of course, hujui.
Wanawake ni wengi. Wanawake ni wengi sana kuliko wanaume. So wanawake wale wako katika
Hiyo dhana huwa ni uongo tu.
It's true.
Hiyo iliundwa tu na wanaume kutushtua.
hapana, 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 kweli. Ukweli kabisa.
Nani alihesabu akasema wanawake ni wengi?
Juzi tumekuwa hospitalini, juzi tulikuwa tumepeleka vyakula, tukaenda hospitali fulani.
Ni tuko wengi na sio tukiwa wengi tudhulumiwe.
Tulipata watoto wasichana 115.
Hiyo ni hiyo hospitali tu yenye ulienda.
Wanaume walikuwa 9. Mimi nakueleza. So wale wako kwenye ndoa, jaribu kubadilisha maneno, weka maneno mazuri mazuri.
Hapo sasa
Wanaume hawataanguka, hawatateresa.
Nakshi, weka nakshi.
Lakini wewe umetusi mwanaume, umemuita majina
Ai.
kwani
mabaya, alafu amefika hapa Adodi anampatia.
Lakini pia nyinyi wanaume simuoe tu, kama unataka kuwa na wanawake watano, si uoe tu hao wanawake watano.
tuseme ndio
Ngoja kidogo tusome jumbe.
Yes, Rashid.
Moja hapa anasema, kwanza simu ya mumeo au mkeo unaishika ya kazi gani?
Very good.
Bas.
Ndio ujipange mapema.
Kwanza habari ndio hiyo.
Kwanza ukitaka ndoa yako igeuke kuwa subiri, basi jenga tabia ya kushikashika simu ya mwenzako. Naitwa Emmanuel kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Mwingine hapa anasemaje? For me, siwezi rudia mwenye tumeachana kwa sababu hii ni kuirudisha nyuma, beta niendelee mbele. Mwingine hapa anasema naitwa John.
Huyu yake mwingine Nancy. Huyu hataki maziwa.
Kuna watu hapa leo hata wazungumzii mambo ya kuachana, wako tu mambo. Kuna mtu anaitwa Sura Mbaya Roho Safi.
Very good.
Anasema ni Sura Mbaya kutoka Nairobi Mkuru, ex wako lazima umrudie kwa sababu kuna mahali mlisaidiana naye mkapiga hatua mbele.
Very good, very good. Wewe ndugu, ni dada
Kitu
Wewe mbona unaniotesha?
ama ni ndugu?
kuna mahali mlisaidiana. Haya. Williams anasema akienda ameshaenda, kuna kurudiana, aliamua kwenda. Na kuna Steve, nadhani ya Steve ulikuwa ushaisoma from Kakuzi. Jibu yangu siwezi mrudia ex wangu, akienda ameenda. Na kuna Lekishon wa JWM anasema ni vizuri kila mtu aelewe mwingine, mume aelewe udhaifu wa mke na mke aelewe udhaifu wa mume.
Yes.
Ni vizuri kusameana, la sivyo kurudiana, kwa sababu kama imetoka nje ya ndoa na akashiriki tendo na ndoa, basi hivyo ni usinzi, na mimi nitamsamea, lakini hawezi rudi kwangu.
Ukiwa msameana.
Oh.
Unajua Mama Maliwaza kuna wakati alisema akianza kipindi hiki alisema kitambo tuachane, ni nini kitakachofanya mpaka tufanye hivi?
Naam.
Yeah.
Ushaona?
Yes.
Na tukasema kwamba talaka ni halali ambayo Mungu ameichukia.
Naam.
So siku zote mimi husema mbona tusitafute suluhisho?
Ehe, mduara.
Kila siku ni matatizo, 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 tusitafute suluhisho. Mimi nishajua Nancy ni mke wangu na wanawake wameumbwa na wivu, ingawaje pia sisi waume tuko na wivu, lakini wenu kidogo uko juu.
Wivu sana.
Juu zaidi.
Wanaume ndio uko juu sana.
Ushaona kwamba
Lazima ungeongeza hiyo
na unajua siku zote ile ndoa Nancy ukiingia umeigharamia.
kabisa.
Ni kama biashara, huwezi kubali biashara yako iende hasara,
Niwezi.
Aba ianguke.
lazima unataka faida.
Naam.
Kwa hiyo mimi nadhani suluhisho ni kwamba hii ni biashara in quotes, katika mabano.
Naam.
Kwa hiyo ni mimi mume ama wewe mke, kila mmoja. By the way, watu tuambia sijui mume mke ndo ana nafasi ya kulinda ndoa. Hapana, kila mmoja ana jukumu la kucheza katika ile ndoa. So ili tutafute suluhisho, ndio sijui mara sijui ex wangu nimrudie, sijui simrudie. Wewe mthibiti asiende na wewe mthibiti mwenzako asiende.
Kabisa. Ni jukumu la kina, sio vile Abdalla anasema ati mwanamke akuwe anaomba.
Shetani nani aende aende kabisa.
Utaomba tu.
Niombee. Tena ufunge, usile.
Kwa sasa kama mna mashetani hata ukiombewa hiyo
Hata ikiwezekana kwa siku 40. Niombee.
Mshasema si eti ni shetani.
itaenda wapi?
Alafu kuna watu wasingizia mashetani, lakini kuna nyoyo nyingine, yaani nyoyo tu yenyewe, because unajua hata siku ya kiyama shetani atakuja, nyinyi hata siwajui, si tulikazana tu hapa shetani shetani.
Mbaya tu.
Shetani shetani.
Mjomba, mjomba, mjomba shetani.
Shetani aseme ajui watu wa roho mbaya.
Atakuja kuruka because unajua binadamu siku hizi Nancy tunafanya vitu ambavyo hata shetani mwenyewe hawezi kuvifanya.
Atawageuka. Yuko mbele ya Mungu.
Sasa shetani akikuruka unaenda wapi?
Tunaenda motoni.
Unaenda motoni tu.
Si huko ndio kwa shetani?
Janamu.
Sasa yeye ndiye amekufanya wewe uingie motoni, yeye si shetani.
Wewe janamu.
Ajihusishi na mambo yako.
Kwa nini ulimfata?
Ni ukweli pastor?
Na tuna Biblia na tuna Qurani.
Unajua mambo ya shetani hatuyatamki hapa.
Tunatamka wapi?
Na hapa na vile Abdalla hapa amesema
Tunatamka wapi?
Na akamsapa
Shetani yupo na tunamkemea katika jina la Yesu.
Ngoja. Sawa. Unajua tusiweke mapenzi tukaweka hapo shetani.
shetani.
Kuna watu wengine wanafanya tu vituko kutuumiza moyo, kudanganyia shetani.
Yes. Vituko, yes. Shetani.
basi tabia mbaya tu.
Pastor,
Kama jana nilikutana na mmoja anawapenda sana pale Kayole.
Ah, asante.
Akaniambia ukienda kwa mkimaliza kipindi ambia Nazi na baba, na huyu anamtanga baba.
Naam.
Muje hapa Kayole sababu kuna kuruseti hapo. Mkuje niwaone, ndawapatia mbuzi.
Mbuzi.
Na mkuje mshauri mtu fulani.
nitabeba kwa mguu.
Ni mwanamke ama ni mwana?
Ni mbaba.
Ni baba.
Oh.
Nancy ashasikia kuna mbuzi alafu ni baba.
Huyu ni baba mwenzangu.
Mwambie ajitayarishe.
Baba mwenzangu, mimi naenda. Mimi naenda. Naenda huko.
Na tena namalizia hivi. Watu wote wasameane. Hata ex warudishwe.
Msamaha ni kitu muhimu muhimu.
Sababu nikuulize tu, tuongee ukweli mama. Kuna mtu ulisaa naye watoto watatu ama wanne na ameona makosa yake. Hata Nazi wewe umeshakosewa, hata mama umeshakosewa wakati ulikuwa msichana. Na ulikuwa unasamea.
Sana tena.
So ni vizuri watu wasahau ya kitambo na watu wasameane.
Na kama ushakuwa replaced utafanya aje?
Sio atoka aende.
Huyo mwingine pia atoke. Sasa huyo ume create shida ingine.
Atoke nirudi kwa nafasi. Vile mjomba alisema hapa utamu.
Hey,
Lakini
Alisema asali.
Utamu si neno, waweza mfundisha bibi yako pia akajua huo utamu.
wewe utakuwa
Ni timing tu kusomeshana, kuambiana.
mama kuna utamu mwingine nesharali mwanangu.
inakuja na package.
Kuna mwingine nesharali kama
Hakuna hamna.
Inakuja na package.
hujui hujui tu.
Hakuna kufunzwa.
Masomo hayangekuwa.
Sikia huyu. Huyu anasema habari zenu na Auntie Maliwaza.
Asemaje? Tuwashukuru.
Nasema hivi, ni ngumu mtu kurudiana na ex wake ukiwa mlitokana kwa vizuri mwaweza kuachana, lakini ni ngumu ukikumbuka yaliyokukuta kutoka kwa ex wako.
Ni ngumu kutapika ukarudi kuyaramba, matapishi ni uchafu. Kila mtu aangalie maisha yake. Kama bado riziki ipo utaolewa. Labda ilikuwa hiyo ndoa si heri, utapata heri yako.
Amin.
Ndoa ikiwa ina utata ni ngumu kuivamia, manake maji yamefika shingoni. Ukijilazimisha utakufa kwenye bahari hiyo. Mmenikumbusha kitu by the way, pastor anaogelea huyu.
Unajua kuogelea?
Achana naye. Anaogelea kuna neno la Bwana.
Utaogelea kwa hewa.
Nancy,
Ndio tukiwa naye hapa nafikiri
wanawake
Naam.
yogelea.
nyinyi ukioa mwanamke anafanya uchunguzi mkubwa kama ulikuwa umeoa ama la. Manake wanajua nafasi ni kubwa, yule ambaye ulikuwa umemuoa mkaachana anaweza kunyemelea akuja avuruge hii ndoa. Si hata kwamba narudi anataka kurudi katika nafasi yake, kuvuruga tu hii ndoa.
Oh, kuvuruga hii ndoa. Aha.
Naye mwanamume, sisi wanaume ni rahisi sana tukaribisha yule ambaye alishaenda.
Naam.
Sasa ndio manake mke ukimuoa anakaa chini anauliza, ndio manake kabla hatujampeleka kwenyu amejua njia, ramani ashapata, hadi unashangaa mlijuona wapi? Yaani yeye hufanya utafiti na utafitafi ya kwamba huyu jamaa alikuwa ameoa. Mke huwa aamini mme, hawezi kukuamini hadi kufe hapa, hawezi kukuamini.
Yeah.
Ndio manake wanaishi wanatushuku kila uchao. Naam.
Ungekuwa basi hakuna wake wenza kama ni hivyo Abdalla.
Yeah. Kabisa.
Kivipi?
Kungekuwa hakuna uke wenza, kwa sababu ukisema hivyo hawataki, wanachunguza wanaume.
Naomba unielewe kwa unaga ubaga. Mie nasema hivi ya kwamba wakati umeoa mke, kabla hajaingia kwa ile ndoa, anajua kwamba wanaojua ndoa vizuri ni wanawake.
Naam.
Wakati ambapo unamuoa, anayeogopa zaidi sio yule ambaye anataka kukuja, yule ambaye alikuwepo. Hata hukumuoa lakini mlikuwa mnatembea pamoja. Ndio maana yake unaona wakati ambapo wewe ushaoa unatongoza msichana mwingine, anataka kujua ya kwamba kwa nini wewe ule alienda, ama kwa nini
Ule alienda. Naam.
Yes,
wewe unakuja kwangu ilhali umeoa.
umeoa
Anataka kujua kwamba ni nini yule afanye, aifanye maradufu. Ushaona? Sasa kwa hiyo wakati umeoa mtoto wa kike anakuja kuangalia ya kwamba yule ambaye alienda ako wapi, na je, ameolewa, anapumua, ana nini? Kwa sababu unakuja kupata mtoto wa kike hata ulimuoa naye mkaachana,
Ati anapumua.
hajapumua,
akaenda akaolewa kwingine, lakini mahali alikoenda kuna vitu apati kule, anaweza kurudi tena na anakuja anakusalimia na anaenda. Mke upenda mtu na roho, na mke uhama na roho. Anaweza anakusalimia na mnaenda Wembley,
Ati anakuja anakusalimia.
hisia
alafu anarudi.
Jomba sikia, rudia mama. Rudia vile umesema.
Ni hisia.
Hisia, yes, hisia huwa ihami.
hisia
Hisia ni nzito.
Kwa hiyo unasema kwamba watu wawili waliolala pamoja hata ukawatenganisha miaka mingapi inakuwa
kujifunika duve.
Ni ngumu.
ish.
Mimi mada hata si support, nachangia tu.
Kwa nini usapoti upe kinako?
Sielewi vile unarudi mahali unarudi aje kufanya nini?
Huyu Nancy yuishi nchi gani huyu Nancy huyu? Nancy yuishi nchi gani yeye?
Tulijifunika blanketi moja tukachana.
Nancy, unajua unarudi
Blanketi
Sauti ni mbaya, ningekuimbia
kwa sababu
unasahau blanketi.
hiyo wimbo.
Unasahau mambo ya blanketi.
Sauti imeharibika.
huwezi sahau, iko tu kwa kumbukumbu yako.
Iko
Mkishachanganya damu na mtu si rahisi.
Si unapata blanketi ingine huko.
mke ni msiri.
Brangeti ingine utapata, lakini hutamsahau.
Mke ni msiri. Ndio maana tunaona sisi wanaume tunakasirika wakati ambapo umesikia kwamba mke wako ameruka viwanja, amedanga, amechanganya damu.
Wacha nikwambie,
Unaweza hata ua.
Unaweza ua?
Mimi kukusahau kwanza nakusahau.
usiue Abdalla
Hiyo siku tu.
Siwezi ua mimi.
Oh, asema tu wewe Nancy wewe.
Hiyo siku tu ukiona naenda hivyo, wewe jua nimekusahau.
Wewe Nancy wasema tu wewe.
Neno la mwisho kabla tutamatishe, mchungaji.
Kikumbuka chikachumbari yetu ya kiukamba.
Aya.
kati wa limau.
Labda hata kuku kuwa na hizo kiukamba.
Asante. Kile mimi nitasema kwa watu wote, kwa jamii na yule mtu ametufuatilia leo.
Naam.
Naam.
Nitawacha mambo matatu. Ya kwanza nitasema watu wajifundishe kusamehe.
Kabisa.
Ya pili, watu wajue kwenye safari kila mtu ana udhaifu wake. Na ya tatu, tunaenda kuweka conference kubwa sana ya single ladies na wanaume,
Naam. Ya wanaume wafunzwe kuomba msamaha.
waombe msamaha. Na pia mmekaribishwa leo kwa crusade, sababu tunaenda crusade.
Asante. Hiyo nani amesema unaogelea hiyo?
Hapana, tuko na crusade. Umeona ukifika Kayole police station kuna kiwanja hapo inaitwa Kilima hapo.
Aha. Aha.
Leo saa 10 watu wote wako huko.
Tunaenda kuchukua mbuzi.
Oh, kuna mbuzi.
Mimi nitabeba kwa mgongo.
Bimaliwaza, neno la mwisho kwa dakika moja.
Mimi nasema tu nyumba ni kitu muhimu sana na ndoa si kitu cha kuchezea. Kwa hivyo unapokungua mwenzako, msamaha ni kitu muhimu na mduara ni kitu muhimu. Mnakaa kwenye mduara, mnasuluhisha na mnaombana msamaha. Langu ni hilo tu, maisha yaendelee.
Amina.
Aha, Rashid.
Tuache kuwa big boss na wanawake mwache pang'ang'a.
Hiyo itakuwa ngumu.
Na nyinyi zenyu ni
Hata kama pang'ang'a ziko, lakini una level kidogo, una level.
Kidogo
Unajaribu kuregulate.
Kuna wanawake ka typewriter zile za zamani. Hatulii.
Lakini ukimwoa si
Jamani.
sababu
ulijua tu ni typewriter.
Mimi sioi typewriter.
wacha hivyo yeye za kumrekebisha.
Jomba ongea.
Haya, sawa.
Mimi kitu ambacho naweza nikasema, naweza tuheshimuni kitu inaitwa ndoa, sio yetu, ni ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Wakati ambapo unachunga ndoa, unamfurahisha Mwenyezi Mungu, anafurahia, Mungu anacheka, na Mungu akicheka baraka zinamiminia.
Kabisa.
Naam.
Aha. Asante sana mtazamaji kwa wale wote ambao mliweza kuchangia mduara wa Maliwaza, kwa wale ambao mliweza kutuma jumbe na kuweza kupiga simu hapa KBC Channel 1. Shukran sana, ulikuwa unatazama mduara wa Maliwaza, kipindi kiwa ni Kudzacha hapa KBC Channel 1. Naitwa Nancy Onyancha, tulikuwa naye Rashid Bamkondo, Bi Maliwaza, Mchungaji Steve Juma na Abdalla Mambo. Tukutane tena wiki ijayo papa hapa, Mungu akipenda.
Maoni.